Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Tunashukuru, asante sana, hongera kwa wote, kwa sababu huu ushindi ni wa nchi nzima, kwa sababu muhimili namba 4 wa serikali umefanya kazi yake.
Ulijua kwamba utatoboa?
Kwanza uliza muhimili namba 4 wa serikali ni nini, ndio upate faida kwanza.
Niambie pia kwa faida ya mtazamaji na
Kwa faida ya watazamaji, kwa faida ya nchi ya Tanzania ni kwamba kuna mihimili mitatu katika serikali. Kuna serikali, kuna bunge, kuna mahakama. Katika masuala ya michezo muhimili wa 4 ni Simba Sports Club. Hiyo haina ubishi katika masuala yote ya michezo katika nchi ya Tanzania. Muhimili ambaye ni kwamba yani ule ndio unaowakilisha nchi katika masuala ya michezo. Lenki za FIFA zimepanda katika nchi ya Tanzania. Zamani alikuwa anaangalia kwanza, alikuwa anaangalia timu ya taifa inayofanya vizuri, ndio lenki ya FIFA inapanda. Kuna miaka ya nyuma taifa nchi ya Tanzania ilikuwa wa 300 karibu na ngapi huko nyuma huko. Lakini baada ya kuanza Simba kuanza kufika hata fainali ya 93 ile lenki zikaanza kuanza kuchomoza, tunaanza kuichukua kuitoa Tanzania kwenye mashimo, tunaanza kurudisha huko juu. Kwa hiyo jinsi tulivyokuwa tunafanya vizuri klabu ya Simba, tulikuwa tunaipandisha lenki ya taifa. Na ndio maana tuna haki ya kusema kwamba muhimili wa 4 wa nchi ya Tanzania katika masuala ya michezo ni klabu ya Simba, haina ubishi. Mwenye data anayeibisha hizi hapa aje katika kijio cha Mwembe Simba, aje tuweke mezani hizo data ili aiondoe hiyo hoja hii hapa. Twende kazi sasa.
performance ya timu yako umeionaje?
Performance kama tunavyozungumza, kauli mbiu yetu sisi tunatengeneza timu. Wachambuzi wa michezo wa nchi ya Tanzania, yani wachambuzi wa michezo katika redio zote pale, wale ndio tunawaachia majibu, watasema wenyewe, si hatusemi. Sisi sasa tunatengeneza timu. Hata ile hali Tripoli Libya amekuja pale katika nchi yetu ya Tanzania, tulimwambia tuko katika kuiunda timu. Sasa kama umeona matokeo yale ya kuunda timu yako vile, huko mbele wewe mwenyewe utakuwa na jibu wewe kwamba tunatengeneza timu ya aina gani. Na labda niwatoe hofu washabiki wa Simba au wapenda michezo tu duniani kwamba klabu ya Simba, nilisha kurudia chombo chako cha habari kisha nioje. Niliwaambia klabu ya Simba inavyoanza kusafisha wachezaji, ukiona klabu ya Simba imesafisha wachezaji zaidi ya hata 10 au 15, kuna jambo kubwa linaenda kutokea mbele, mbele yake huko. Lakini kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaiponda sana sisi tunavyotaka kupitia katika hizi njia hizo. Na klabu ya Simba kwanza nikupe faida nyingine kwamba klabu ya Simba imeandika tena historia kule Libya, umeelewa? Hakuna timu ya Tanzania ambayo iliweza kuwafunga Libya. Waliwafunga Biashara Shinyanga, lakini waliogopa kwenda kule Libya kule. Kule wasingetoka. Yanga kapigwa nje ndani. Wanajitaka kama hawaelewi, lakini tunafahamu fika kwamba Yanga kapigwa nje ndani. Nenda kauliza washabiki wa Yanga, nenda kamuuliza Abbas Tarimba, atakupa habari yake. Kuna timu moja Al Ahly Tripoli, Al Ahly ya Benghazi, walio kucheza nao kuna mwaka mmoja hata alikuwa katika washinde mechi moja aingie kwenye makundi. Walipigwa Libya goli moja, wakapigwa Uwanja wa Taifa goli moja. Wamejisahaulisha, lakini klabu ya Simba tu tumeandika historia ya kuitoa klabu ya Libya kwenye mashindano.
Wanajipakulia minyama, mashabiki wa Yanga wanakusikiliza hapo.
Wale waje, ndio maana mimi
Ongelea timu yako Mwaipaya.
yani mimi nazungumzia kwamba ndio maana tumesema muhimili, yani muhimili wa serikali wa wanne ni klabu ya Simba. Lazima tuzungumzie kwa ujumla wake, umeelewa? Klabu ya Simba yani ina historia katika nchi zote ambazo tumecheza. Si Morocco hawatusumbui, Misri hawatusumbui, Algeria hatusumbui, Nigeria hatusumbui, Libya wenyewe hatusumbui. Bado katika historia yetu sisi hatujacheza na timu moja tu ya Tunisia, na tunaomba CAF watupangie timu moja ya Tunisia kwenye makundi ili tumalize ubishi.
Young Africans umemuona, lakini
Wamecheza na mifuko ya simenti tu ile. Yaani ile ilikuwa ni kubeba tu kuingiza chumbani basi, beba hata 50 weka kule.
cheza ligi ya mabingwa wale, lakini
Ndio maana nakwambia vipi, ile timu waliocheza nani mifuko ya simenti tu ile. Yaani unaibeba mifuko ya simenti 50 imedondoka, gari limedondosha mifuko ya simenti, beba 50 nenda uwezo wako tu. Watu wanafanya makosa zaidi ya 30. Wanataka kuwazibu goli 6.
hujaridhika na goli 6 za Young Africans.
Yaani itakiwa kwa ile timu ile pale, itakiwa yani Yanga ili niangalie performance ya Yanga kama ni nzuri, wale itakiwa pigwe goli 20 pale.
Waitia hasara serikali. Kama sisi tungekuwa sisi tungeitia hasara serikali.
Mpira wa kikapu tena.
Na kama tungeitia hasara serikali kwa sababu wanakuwa wanafanya makosa kila sekunde. Timu angalia jana watu wenye akili zao. Micho haendi kwenda kuangalia upumbavu hata siku moja. Micho kashaikochi Yanga. Mbona ajenda Zanzibar? Wewe unajua kwa nini ajenda Zanzibar? Ujue Micho anataka kuangalia performance ya timu ambazo anazijua, kwa sababu klabu ya Simba ndio maana ili watu walielewe. Libenge wanamuona kama mpumbavu Libenge, lakini Libenge huwa anaambiaga watu, jamani, klabu ya Simba msione iko kwenye ligi namna hiyo. Kwenye mashindano ya kimataifa inakuwa ni nyingine kabisa, ni tofauti, inakuwa kama Barcelona au nani au Real Madrid. Jana wamekiona wale Waarabu. Wamepokelewa vizuri, wamepokelewa kwa amani, hajapigwa hata mtu mchezaji wao, hatujamwagia maji, hatujapiga makopo, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi ya amani. Na kwa habari nilizokuwa nazo, goli la kamishna mkuu wa magereza Edwin Charles Balua limefuta maandamano yote yalikuwa katika nchi hii. Kwa habari nilizokuwa nazo ndani za kishushushu, umeonyesha shushushu vile vile. Kwa habari nilizokuwa nazo kwamba goli la Balua limefuta maandamano yote, kwa hiyo nchi imebakia salama. Mama Samia Suluhu Hassan, fanya kazi yako bila matatizo aina yote. Goli la Balua, kamishna wa magereza wa Tanzania Edwin Charles Balua ndio katoa maelekezo kwamba nitangaze kwamba goli lake yeye limefuta maandamano yote nchi nzima. Ndio maana nchi iko amani, wote tunahojiana mpaka kuna maandamano. Kuna maandamano.
Watu wanazungumzia michezo.
Wanazungumzia michezo sababu upande wa pili hata kuandamana. Lakini goli la maelekezo ndio pewa na nani, na kamishna wa magereza.
Upande wa pili wanazungumzia kina nani sasa?
Tayari hawajui hata wanachozungumza kwa sababu yani
Wanafurahia ushindi wa goli 6 Zanzibari, wana clean sheet.
nimekuambia ile ni mifuko ya simenti. Wewe mifuko ya simenti, gari likidondoka hapa mifuko ya simenti hata 100, uwezo wako tu wa kubeba kuingiza chumbani kwako, umeelewa?
Timu zote zilizofungwa goli nyingi na Young Africans ni mifuko ya cement.
Nani? Sasa kama wale Burundi wana nani? Wale wana uwanja wale nani, vita la Burundi. Vita la wampiga kambi Mbagala nani kwenye viwanja vya Pumba kule. Wale jana nani au nani CBA wamesia wanaenda kula uloje. Wewe timu kabisa unaenda kwenye mashindano, umeelewa?
Ukizungumza hivyo watakwambia hata washakufunga goli 5.
Nani? Goli 5 ndio maana tulisafisha, ndio maana nimerudi kauli yangu kwamba tunavyosafisha sisi wachezaji, ujue kuna jambo kubwa linalokuja kutokea mbele, umeelewa? Tumeondoa wachezaji zaidi ya 15. Na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuambia hata waandishi wa habari kwamba vipi, nyie mnaiponda klabu ya Simba, lakini historia ya klabu ya Simba si wenye Simba tunaifuatilia. Ukiona Simba inaondosha watu zaidi ya 10 wanaingia wengine, basi ujue kuna jambo tunaanza kulifanya. Tumechukua sisi ubingwa tukaingia robo finali mara 4 mfululizo, tuliondoa wachezaji karibu wote, tukachukua kina Kichuya, tukamchukua Mzamiru Yassin, tukamchukua Mohamed Ibrahimu, tukaenda Azam tukamchukua John Bocco, Aishi Manula, Shomari Kapombe na Erasto Nyoni, tukajazia jazia tu watu tulikuwa tunapiga magoli hapa. Sasa hii timu tunaitengeneza. Kauli mbiu yangu bado siacha kama tunaitengeneza timu. Ikija kutengemaa kuna watu wataandamana.
Bwana Mwaipaya, kuna mashabiki wa Simba wameanza kuwa na wasiwasi kwamba Musa Kamara ule msimu unaofuata mtakuwa naye kweli kwa performance ambayo anaonyesha?
Na kwa habari za ndani kabisa, kwa sababu mimi ni mfuasi wa Barcelona, nawasiliana sana Gerard Pique ambaye yeye anatuwakilisha Simba huko ndani ya Barcelona, maana kwa habari za ndani kabisa, ni mnyama. Kwa habari za ndani kabisa kwamba kuna ofa muda wote inaweza kadondoka hapa kwa nini?
Kamara Barcelona.
Barcelona. Hii tukae tayari.
Hizo za ndani sana.
Za ndani. Na ndio maana hata Elie Mpanzu kaangalia kama tayari kuna habari za ndani ndani kama Barcelona anamhitaji. Mimi nikienda pale mimi sinaenda Ufaransa moja kwa moja hapa na hata timu ya taifa ya Ufaransa. Ndio maana Elie Mpanzu kwa mara ya kwanza katinga na nini? Kaingia jana na kashangilia goli la kamishna wa magereza.
Wananchi wanasema mnampakulia minyama. Golikipa Djigui Diarra ametoka na clean sheet katika mechi zote.
Yaani hii ni aibu. Alafu kwanza nilikuwa nataka kusahau kabla tujafunga kipindi. Kwanza tunafikiria hichi kijio cha Mwembe Simba, tunafikiria kuweka mawakili zaidi ya 5, tunataka kufungua kesi 3 kwa upande wa pili, upande wa Yanga.
Kesi tatu zipi tena?
Kesi namba 1 kwanza, yani namba 1 kwanza kesi udhalilishaji wa wachezaji. Yusufu Kagoma Machelano au Javin Machelano. Huwezi ukao unasema unamsajili kwa milioni 30 wakati thamani yake ni bilioni 1.5. Thamani ya Yusufu Kagoma nimeangalia kwenye mambo ya hizi linki za thamani za wachezaji. Jana tayari jana tupeka bilioni 1.5 ndio thamani ya Yusufu Kagoma. Sasa hii kesi hii tunaifungua, tutataka fidia watulipe. Kwa nini walitaka kumfedhesha nani mchezaji wetu?
Kesi namba 2, kwa nini wanataka kumpa kwa mafungu ile milioni 30 kwa mafungu? Wampe milioni 15 leo, sio baada ya miezi 7, sio akishavuna nani mahindi yao magodoro akishauza wamlipe nani milioni 15 nyingine. Tunafungua tena kesi, tunataka fidia ya bilioni 1.5. Kwa nini wamemdhalilisha mchezaji wetu kutaka kumpa kwa mafungu? Na kesi namba 3, kwa nini wanatembea na mikataba feki? Hizo kesi zote hizo namwachia wakili wangu hapa John Mangia akishirikiana na Mnadi Jeyala na watu wote wapo watatushauri tufungue kesi namna gani. Tutakutana mahakama kuu nani au upande wa pili Super FC.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Shukrani, shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.